Grace Ng'ang'a, KTN.
Siku moja tu baada ya wahuni kuvamia hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela na kuhatarisha usalama wa wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa katika hospitali hiyo. KTN imefanikiwa kuzungumza na daktari ambaye alijipata pabaya wakati rabsha hizo zilipozuka baada ya uvamizi huo wa wahuni wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, waathiriwa wengi wangali wanasumbuliwa kisaikolojia na matukio ya siku hiyo.
Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela, kaunti ya Kajiado. Uvamizi wa Jumatatu wa wahuni katika hospitali hii wakati wa maandamano ya Saba Saba ukiendelea kuwakosesha amani wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa katika hospitali hii. Tunakutana naye Daktari Sarah Rashid ambaye siku ya tukio alikuwa akimsaidia mwanamke mmoja kujifungua kwa njia ya upasuaji. Simulizi yake ya matukio ya Jumatatu ikiwa ya kuhofisha na kuvunja moyo baada ya wahuni kukosa mipaka na kushambulia hata chumba cha upasuaji bila kujali afya ya mgonjwa aliyekuwa akishughulikiwa. Upasuaji waliokuwa wakifanya ulikuwa wa dharura.
You could see them with holding their sticks and their clubs and the stones. So most of us from the OPD department started running down into the hospital so that they could save themselves from these goons.
Anaeleza kuwa vurugu ilitokea ghafla na kuathiri shughuli nzima kiasi cha kwamba hata mwenzake alizidiwa na uoga na kuchanganyikiwa. Ila lisilobudi ilibidi. Ilikuwa ni sharti wamzalishe mama huyo au la, angekuwa kwenye hatari ya kifo pamoja na mwanawe.
So unfortunately, we were there in our tents in the very tense atmosphere with all of us. We had tachycardia of I don't know how much. To be honest, we were both on autoplay. You autopilot, you know, you need to suture, you need to make sure your patient is stable, she's not bleeding.
Yakijiri hayo, anatueleza kwamba mmoja wa wahuni hao alipata jeraha baya baada ya kupiga kioo cha dirisha kwa ngumi na kuvuja damu kupita kiasi baada ya kukatwa na kioo hicho. Ila naye pia akahudumiwa kama mgonjwa yeyote licha ya kuwa mmoja wa watu waliosababisha hali ya taharuki hospitalini humo.
While we were doing our procedures and making sure he was stabilizing, he started going into shock. So we gave him his blood transfusion and he was admitted into the ward.
Tunaarifiwa kwamba wahudumu wa afya wa kike katika hospitali hiyo pia waliokuwa katika sehemu inayopokea visa vya dharura walidhulumiwa na wahuni hao wapatao 100. Ilibidi wakimbilie usalama wao, huku wengine wakilazimika kutoa sare zao rasmi za kazi na kuvaa sare za wagonjwa ili kuepuka kushambuliwa. Wataalamu wanaonya kwamba mashambulizi dhidi ya hospitali kama shambulizi lililoweza kushuhudiwa hapa katika hospitali ya Kitengela sio tishio tu kwa usalama wa wahudumu wa afya, bali pia inaathiri utoaji wa huduma bora. Shirika la Afya Duniani WHO inakadiria kwamba mashambulizi dhidi ya wahudumu wa afya yapatao 1520 yalishuhudiwa duniani mwaka 2023. Hii ikisababisha vifo vya angalau wagonjwa na wahudumu wapatao 750. Kadhalika, mashambulizi hayo yalisababisha majeraha yapatayo 1250.
We still feel like when you hear a sudden noise and you're like, okay, what's going on? What's that? Because it was not something that we ever expected.
Huduma za matibabu zinalindwa chini ya sheria za kimataifa. Hivyo basi, ipo haja ya kuimarisha usalama katika hospitali zote nchini ili kuzuia tukio kama hilo. Gloria Milimu, KTN.
Mahakama Kuu imetoa agizo la muda kumzuia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja.